Jeshi la polisi mkoani Tanga linamshikilia Mohamed Lukindo mwenye umri wa miaka 43 kwa tuhuma za kumuua Athman Doli baada ya kumfumania na mke wake nyumbani kwake majira saa 9 usiku wa kuamkia leo. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo alfajiri ya leo wakati akiongea na waandishi wa habari. Amesema tukio hilo limefanyika katika mtaa wa Vunja Bei wilayani Handeni mkoani Tanga. Jongo anasema mtuhumiwa alikuwa safarini kwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu na alirudi nyumbani ghafla usiku wa kuamkia leo. Aligonga nyumba yake na mke wake alisita kufungua, ndipo alipochukua uamuzi wa kuvunja mlango na akamkuta mkewe akiwa na mwanaume mwingine kwenye kitanda chake na akampiga huyo mwanaume hadi kumuua. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu na Edwin TZA.
Mtu mwenye miaka 48 aitwaye Athumani Ramadhani maarufu kama Doli aliuawa baada ya kufumaniwa kwenye nyumba ya mwanaume mwenye umri wa miaka 43. Huyo mtuhumiwa alikuwa safari kama kwa mwezi mmoja na nusu hivi Dar es Salaam. Sasa siku ya leo alirudi ghafla majira hayo ya saa 8 usiku na kugonga nyumba yake. Yule mwanamke akasita kufungua. Kwa hiyo mwanaume akawa na wasiwasi kwamba inawezekana kuna mwanaume ndani. Kwa hiyo alivunja mlango na kweli alivyoingia ndani alikuta chumbani kwake mwanaume huyo marehemu niliyemtaja. Hivyo alimpiga mpaka kusababisha kifo chake.